Channel, mimi ni Binti Juma, natumai kuwa hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa chaneli hii. Leo tutazungumzia baadhi ya wanawake wanaoona aibu kuwafanyia waume zao mambo na vijimambo. Baadhi ya wanawake wanaoona aibu kuwafanyia baadhi ya vitu vizuri waume zao, ati watawachukulia kuwa wao ni makahaba. Kwanza kabisa nikukaribisheni kaka zangu, dada zangu muloichagua chaneli yetu na kujisubscribe. Leo nina good news kwa baadhi ya dada zangu, kaka zangu muloniomba niwe na tafsiri video zangu kwa Kiingereza au kwa Kifaransa. Nikaona siwezi nika mix video za Kiswahili na video za Kifaransa kwenye chaneli hii moja. Nikaamua nifungue chaneli nyingine pembeni, huko ninazungumzia mada hizi hizi za ndoa lakini kwa Kifaransa. So ninawakaribisheni wapenzi, muingie huko. Video si nyingi sana huko, nishaposti video mbili, lakini kadiri nitakavyokuwa ninashuti video humu ndani nitakuwa ninashuti pia video za kuweka huko kwa Wafaransa. Nitawaachieni linki hapa chini kwa atakayejaliwa, ni huko mkayapate mambo ya kina je suis, je suis, pourquoi, pourquoi, mambo kama vile hayo. Mada yetu ya leo, baadhi ya wanawake walio wengi haswa ati wanaona aibu kuwafanyia baadhi ya vitu vizuri waume zao huko chumbani kwa kuogopa, kwa kuhofia ati waume watawaona wao ni makahaba. Wapenzi wanawake mnaonitazama, hao waume tunaowaona hao, kabla ya kuoa wamepitia mambo mengi, wamewaona wasichana tofauti, wameona mbwembwe na mbwerere huko kwa makahaba, huko kwa wanawake waliotangulia nao kabla hawajaoa. Msiwafanye one day wakaanza kujuta na kuwakumbuka wale makahaba wa zamani. Maana huku nyumbani vitu walivyovipata huko, huku nyumbani wamevikosa. Kwenye advice na masomo ya ndoa, wanawake tunafunzwa tuongee sauti za chini tukiwa na waume zetu, tuwaheshimu waume zetu, tujistiri, tuwe kina hajati. Tabia nyingi nzuri zinatupendeza, wanatuadvise tuwe nazo ndani ya ndoa zetu, na hayo ni mambo mazuri. Lakini habari za kujistiri, kujifunika, mwanamke ajifunike anapotoka kwenye mizunguko yake. Ikiwa unatoka nje ya nyumba yako, jistiri, usiende kuwavutia watu huko na kuwatengua uzu wenzio huko nje. Mama, jifunike. Lakini unapokuwa nyumbani kwako mwanamke, jiachie. Kuna baadhi wanapata uzito kwa sababu wanaishi na familia, hao inaeleweka kidogo, hawezi kujiachia kuvaa kijibukta jibukta. Kuna shemeji, sijui kuna ifi, sijui kuna mjomba, sijui kuna shangazi, mambo kama vile hayo. Lakini chumbani kwake ni uwanja wake wa yeye kujiachia. Hivyo vitu anaweza akavivaa hivyo vigauni vifupi vifupi, hivyo vigauni vifupi vifupi, visketa vifupi vifupi, vijisketa, vibukta, underwear mama na neti juu yake. Hizo nguo mwanamke unaweza ukavaa ukiwa chumbani kwako na mumeo. Ikiwa kabisa ndo wewe na mume wako tu mnaishi kwenye nyumba hiyo, my dear, jiachie. Jiachie mama, kigauni cha umu mama, vaa upitapite mwenzio apate kuenjoy. Kijibukta cha humu mama, vaa uzunguke zunguke mwenzako akutazame. Kwenye nchi zao hizi za maendeleo kuna baadhi ya baa, hizo baa kuna wanawake wanacheza, Wanakatika maringa tofauti wakiwa wamevaa nusu uchi, nisiseme uchi kabisa, wengine wanavaa uchi kabisa. Baa hizo wanaume wanajaa 24 hours. Ni vigumu kumtambua single ni nani na mume wa mtu ni nani kwenye baa hizo. Wanafata nini? Wanafata show, wanafata vile vitu nyumbani hamna. Wale wanaokatika maringa pale ni wanawake, na wewe pia mke muolewaji ni mwanamke. Mkatikie maringa mume wako nyumbani, ajue na mimi nina show yangu. Huyo akiwa anapata show yake nyumbani, baa kama vile hizo haziwezi kumuona. Au kukaa vijiweni mpaka saa 8 za usiku hawezi kukaa, maana anajua nyumbani huku nisichelewe mke wangu akalala bila kunifanyia show. Wanaume tunaowaona wanatoka kwenye shughuli zao huko, wanaona mambo mengi sana, wanaona wanawake tofauti waliovaa wakajieneza na waliovaa nusu uchi. Wote hao wanaume wanapata kuwaona huko nje. Ikiwa wewe mke nyumbani unamvalia mumeo anaenjoy, barabarani kule ataona wala hatafadhaika hivyo. Lakini ikiwa wewe ndo mvaa buibui barabarani, mvaa buibui nyumbani, mume anaweza akamuona mwanamke aliovaa nusu uchi huko nje akamshughulisha kweli kweli, maana ni vitu nyumbani kwake haoni. Ni uchungu mkubwa kuona mke na mume anaweza akaachana. Mume akikaa chini akipiga picha maisha mlioishi, haoni kitu uliowahi kumfanyia kikamsisimua, haoni show uliowahi kumchezea ikawa ilimkaa kichwani, haoni kitu uliowahi kumfanyia kilomsisimua huko chumbani ikabaki kuwa ni athari. Wake waolewaji, kwa waume zenu wekeni fingerprint. Kesho kesho kutwa hata huyo bwana mkiachana inabaki ni kitu hawezi kusahau. Ha, mke wangu yule kweli tulikosana, kweli tuliachana, lakini hapana, alikuwa hivi chumbani, alikuwa hivi chumbani, alikuwa hivi chumbani. Anaoa, anaoa tena na tena, lakini anajisikia kabisa hakuna anayeweza kuvaa viatu ulovaa, hakuna alokaa sawasawa chumbani kama ulivyokuwa. Mwanamke usione aibu eti mumeo atakuona wewe ni kahaba. Masomo yote unaofunzwa, jistiri, jifunike, jifanye hivi, uwe na heshima, mletee mumeo kwa kupiga magoti, muite mumeo mzee, muite mumeo hivi, baba fulani. Sebuleni na jikoni na huko uani uani. Kama una uzoefu wa kumwita mumeo mzee sebuleni, akiingia chumbani huyo si mzee tena, huko chumbani aitwe baby. Kama una uzoefu wa kumwita mumeo sebuleni baba Bakari, huyo baba Bakari awali alikuwa na jina lake zuri tu Khalidi, kabla hamjamzaa huyo Bakari. Barabarani huko anaitwa Halidi, Alidi, na wewe huko nyumbani wamwita Alidi. My dear, jina la mumeo liunge vitunguu sumu. Khalidi mume wangu, ajisikie faraja mwenzio, asikie tofauti ya hivyo watu wanavyomuita na unavyomuita. Ukiwa huko jikoni, sebuleni, uani, sauti kavu kavu tumia, lakini ukiwa na mumeo chumbani, mama, tumia sauti tofauti, sauti kama ya mgonjwa wanasema. Kuna aliyenieleza, nasikia wanawake tuna sauti 21 za mapenzi. Zinakuwaje dia? Mbona mie kile nikijisikiliza nina sauti hii? Sauti 21 za mahaba wanawake tuliopewa, kila mtu anazo, kila mtu anazo, lakini tunatofautiana kuzitumia. Wengine tunatumia sauti zetu kavukavu, sebuleni, jikoni, barabarani, Chumbani sauti kavu hivyo hivyo. Hizo 21 sauti za mapenzi mwanamke unazitumia vipi? Ukiwa sebuleni na mumeo unamkwangua mba, tumia sauti tofauti. Ukiwa mezani unamwandalia chakula mumeo, ukiwa mezani na mumeo mnachangia chakula, tumia sauti tofauti. Mkiwa bafuni wewe na mumeo mnaoga, tumia sauti tofauti. Mkiwa barabarani mnatembea, sauti tofauti mama. Sio mahali pote wewe na sauti moja kama mjusi, haipendezi. Ukiwa chumbani huko na mume wako ndo kabisa. Hizo ndo sauti 21 wanawake tuliopewa. Sauti unaotumia ikiwa unaongea na mwanao ni tofauti na sauti unaotumia ukiwa unaongea na mume wako. Ni sauti tofauti unaotumia ikiwa unaongea na rafiki zako. Ni sauti tofauti unaotumia ukiwa unaongea na wazazi wako. Na sauti tofauti unaoongea ukiwa kazini na wafanyakazi wenzio. Hizo zote ni sauti wanawake tulizonazo. Miongoni mwa silaha tuliopewa, na hiyo moja ni silaha. Unaweza ukamwambia mume wako akusaidie kitu. Ukitumia sauti kavu, unamwamsha simba alolala inside him. Ukitumia sauti laini, unamwamsha tiger. Yule bwana anakuwa soft. Haya mke wangu, nitajitahidi. Wanaume wanapenda hayo mautundu, wanapenda. Wafanyieni maringa, wakatikieni vinguo vifupi vifupi, mama wavalieni. Sauti laini laini, mama walegezeeni. Mambo mengi mazuri wafanyieni. Hatuwezi kuyaanika hapa kwenye mitandao of course. Lakini kifupi cha maneno, usione aibu, usione aibu, usione aibu, wala usifikirie ati mumeo atakuchukulia kama wewe ni kahaba kwa vikorombwezo, kwa manjumati utakayomfanyia huko chumbani. Jiachie mama, huo uwanja ni uwanja wako. Huo uwanja ni uwanja wako. Chumbani, chumbani kwako, mume mume wako. Weka fingerprint zako my dear, weka fingerprint. Nimeongea mpaka sauti imekatika, lakini si kwa maongezi haya. Nilikutwa na koli na nibana. Leo niwaacheni, kesho au kesho kutwa kwa mada nyingine tena. Bye bye.